So leo kwenye kikao cha burudani tuko na Leggy Music TZ ambaye yuko live hapa na anasikikana hapa hapa kuhusiana na masuala mazima ya sanaa yake. Ni aje Leggy TZ?
Shwari, niko poa.
Uko good kabisa.
Unyama.
Mimi naitwa Mo Sneakers na huyu ni DJ BK. Karibu kwenye Full Package.
Asante.
Umekaribia.
Shakaribia muda sana.
How do you feel?
I feel so good.
We.
I feel so
Amefanya tu kwanza I feel so good. Unajua ile amejituliza kwanza kwa pumzi, alafu anakuambia I feel so good. Mimi natamani before hatujaenda mbali aniambie kwa nini anazingatia mikato hii ambayo amekuwa akiipiga sana kwenye dress code zake. Tunaona umekuwa ukivaa sana aina ya mavazi ya official. Kwa msikilizaji ambaye anakuwa labda hatuelewi ni mikodi gani ambazo anakuwa anazitinga. Umekuwa ukizingatia sana official. Tukiangalia poster ni official na sasa hivi pia umekuja kiofficial. Kwa nini hii mikato?
Najua ikiwa kama mtu fulani ambaye kioo cha jamii, jamii inakuangalia sana, so kuna baadhi ya mavazi fulani ambayo ukipiga kidogo jamii inakutazama kivingine kwamba huyu jamaa yuko hivi, alafu hata akitaka kusema kitu labda kwenye swala zima la muziki tuseme, ukitaka kuimba nyimbo ya kuelimisha jamii, jamii itasikilizaje kwamba mshikaji anaonekana muuni, anaonekana hivyo.
Yes.
So
Kule uhuni wewe umeukataa.
sana
Kwa wale wanaovaa cheni nini milege vinjunga, wewe huwezi kutupia.
Leni utoboa.
mimi siwezi kutupia vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kinachosababisha navaa hivyo ni mazingira ambayo napatikana. Mazingira ambayo napatikana yananibana, lakini ni mazingira pia nilokulia.
Okay.
Sijakulia mazingira ya kuvaa hivyo vinjunga, milege nini.
So, BK umekulia kwenye mazingira ya kuvaa vinjunga, mwenzio hajakulia huko.
Mimi na wewe, mimi na wewe tumekulia kwenye mazingira, kwa sababu na ile koti lako ambalo utafikiri ni makoti matano.
Mia aka. Lile kwa sababu baridi mwanangu, lile baridi.
Wewe umekulia kwenye mazingira, yani umeona hiyo. Mara unapoperform unashika hapa, yani
No, lakini ukimwangalia yeye anakwambia mazingira na mazingira aliyokulia na aina ambayo yanapatikana saa hizi ni kwamba yanambidi yeye atupie kodi hizo ambazo sisi tunakuwa tunamuona nazo.
aliyokulia na aliyopo. Okay.
Umeelewa eh? Na anakwambia yeye ni kioo cha jamii.
Mimi nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa havijamsumbua getini ni muonekano wake bana.
Asante.
Wamekukaribishaje kwanza pale getini?
Karibu mheshimiwa.
Umeona eh?
Mheshimiwa.
Umeona, sio unakula zako ni kazi zako zile. Labda inapanda mpaka ujue kamba unafunga mpaka kwenye kigimbi.
Kwa nini sneakers lakini?
Unakula kiofisi yani. Unaenda ofisi za watu unaambia mimi ni msanii, unaona yes. This is artist.
Kuna kitu.
Vitu kama hivyo.
Sawa.
Sasa kabla hatujaenda mbali, mimi niambie, hii emoji ni yangu au kuna mtu alikuwa anamtumia? Tuzungumze tu vitu hivi kwa nani?
Hii emoji.
Hii emoji ni yangu au ni eti nani uniambie? Hii emoji.
Eti Leggy.
Hiyo emoji bro, wakati nakutumia hizo emoji nyingine nikikujibu kwamba nimefurahi. Si ndio sasa?
Amefly hapo, amejawa na upendo.
Yaani ni moja image ya upendo hiyo. Alafu upendo mchangamfu.
Upendo mchangamfu.
Kwa hiyo nipenda, ngoja.
Amna.
Wewe tulia.
Wewe mwenyewe unatambua bro kwamba nakupenda mdogo wako.
Kuona.
Sasa sio upendo huo, upendo wa agape.
Hata hiyo itakuletea shida. Ndio ile unanipenda mi, unanitaka pia.
Kwa mimi ndo inabidi hiyo anakuwa anajibu yeye.
Sawa, siko ubaya sana. Mimi natamani tujue kuhusiana na masuala ya sanaa yako. Ulianza lini kabisa official kuingia kwenye mziki na kipi ambacho kiliku influence mpaka ukaingia kwenye sanaa ya mziki?
Kwanza nashukuru. Nilianza vipi kuingia kwenye sanaa ya muziki? Sanaa ya muziki nilianza mwaka 2000 kama na 8 na 9.
Yes.
Ya sehemu moja nyumbani kabisa panaitwa Zero Zero. Na kuna blaza moja ambaye sitakuja kumsahau.
Sala zero zero.
Radio Mufindi ndani.
Sitakuja kumsahau blaza moja anaitwa Tu Balozi. Kama ananisikia, heshima kwake blaza. Alitambua ni nini mimi nakihitaji kutoka kwake, kwa sababu ni blaza ambaye alikuwa anaimba sana nyimbo za kuelimisha elimisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukimwi, masuala mazima ya kupinga ukatili wa kijinsia hivyo.
Yeah.
Yani kule Zero Zero kuna kampuni moja inaitwa Unilever, na kulikuwa kuna hivyo vikundi vya ngoma na uimbaji. So huyu Tubalozi nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda Anapopita kwenda kazini alikuwa anapita maeneo ya jirani na nyumbani kwetu.
Uh-huh.
So nilikuwa namuona ile anapopita anaimba na rap rap na rap narusha mikono, si unajua ile?
Yeah.
Nilikuwa napenda sana. Yaani nitamani na mimi siku moja nije niwe kama yeye.
Alikuwa na kumotivate.
Basi siku moja natoka zake kazini nikamsimamisha, bro samahani mimi na shida. Sasa nilikuwa mdogo. Nikamwambia blaza, mimi nilikuwa nasubiri upite, nimekuchomea muhindi huo hapa.
Okay.
Ya, nilimpa muhindi blaza wangu. Lakini pia alipokea kwa upendo, akaniambia mdogo wangu najua unachokitaka ni nini. Maana kuna muda mwingi nilikuwa namfuatilia yani mpaka namsindikiza anapoenda. Nikamwambia blaza, mimi napenda unavyoimba, napenda yani napenda vile unavyotembea unaimba na ninasikia nyimbo zako. Nilikuwa natamani sana na mimi siku moja nije kuwa msanii kama wewe.
Okay.
Ya. Lakini pia bro hakuniacha, kanambia basi weekend nitakuwepo home, nitakupitia. Kaambia fresh basi. Kawa na shauku sana.
Siku ya kwanza kuingia studio ilikuwaje?
Siku ya kwanza kuingia studio sikuimba chochote. Nilikuwa nimemsindikiza.
Ulimsindikiza yeye.
Nilimsindikiza yeye. Nilimsindikiza yeye bro. Lakini pia sikupenda sana kuwa najua kuimba, lakini nilikuwa nafanya sana mazoezi ya kuimba imba tukiwa pamoja na yeye huyo tu balozi wa pili. Yeah.
Hivi Zero Zero ni kitongoji au nini?
Zero Zero ni mtaa uko kata ya Mtwango.
Mtaa.
Kata ya Mtwango.
Okay.
Kata ya Mtwango.
Mtaa Zero Zero.
Shai kufika blaza, shai kufika.
Mimi nishaipita na nishailala 00.
Pana sehemu moja maarufu sana panaitwa Bata Mrefu.
Trust me. Kuna yule mama anaitwa nani yule? Mama ni very famous pale Sawala 00.
Lini?
Ilikuwa ni 2020. Kipindi cha uchaguzi. Kataa blaza. Say no more. Kuna kitongoji fulani hivi. Yaani ukifika pale kuna kaofisi ka mwenyekiti kana bango la Sawala 00.
Yeah.
Kataa. Mimi najuaje? Yule maza nikimjua yule nitaenjoy sana.
Ndio, okay, ukalala kwake nini?
Na mwenyekiti na mtendaji wa pale.
Nani, tutaendelea Leggy. Vilalio vyake asubuhi viliamka salama au vilikuwa vibichi? Tabia yako.
Great kabisa, fresh kabisa.
Ya, umeacha ulikuwa. Haina noma.
Sawa, itabidi nipokee sasa, nafanyaje? Sawa, tukirudi unasema kwamba the first day haukuimba, lakini ulikuwa unafanya sana mazoezi na ulikuwa unavutiwa zaidi na moja kati ya brother wako ambaye tunasema si such brother by blood, lakini ni mtu ambaye tu alikuwa anakumotivate kwenye mziki. So mimi natamani kujua unaamini sana katika kufanya mazoezi ndo kuleta kitu bora au kutumia talent? Kuna wale ambao wanatumia kipaji chao kwamba mimi nikiingia tu studio naua.
Mimi naamini kwamba vyote vinaenda pamoja. Huwezi ukasema na kipaji siku nikiingia studio na ua huku ukumbushi. Yaani huku ukumbushi na kuwa hata kama mimi mwenyewe yani. Mimi siwezi nikasema nikiingia studio na ua, hapana, bila kufanya mazoezi. Naweza kuta kipaji chenyewe ukasahau hata kuimba kwenyewe yani. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwenye vyote.
Naamini kwenye vyote, mazoezi
Na pamoja na kipaji.
na pamoja na kipaji.
Ngoma yako ya kwanza una rekodi ilikuwa mwaka gani kama una kumbukumbu nzuri?
Ngoma yangu ya kwanza nimerekodi mwaka huu.
Mwaka huu?
Okay.
Yeah, japokuwa kuna ngoma zile ambazo blaza anarekodi huyo balozi wa pili ananiambia dogo kaa hapa tunarekodi. Jamaa yule alikuwa anaitwa nani yule producer, so
Kwa nini umechelewa kuingia booth kurekodi?
kutokana na majukumu ya hapa na pale katika utafutaji. Katika utafutaji kuna muda unakuta kabisa huna muda wa kuingia studio.
Okay.
Yeah.
Kwa time majukumu yakabana nini, kwa kipaji chako kwa muda wote hukuwahi kurekodi.
Nishai kurekodi ngoma moja lakini unajua tulipoteana.
Ndio hiyo naitaka mbovu ambayo haikwenda. Ilikuwa mwaka gani? Ambao tunaona wasanii wengi sana ngoma zao za kwanza wao wanazikataa.
Ilikuwa 2013 nilikuwa Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Hiyo yenyewe hiyo 13.
Okay. 13
Ipo.
Yeah.
ipo?
Kwa bahati mbaya hata producer mwenyewe nasikia alifariki bahati mbaya.
Oh, pole.
So yeah.
Wewe mwenyewe hukuwahi kuwa nayo. Na kipindi hiko natoka dai, na maana ilikuwa kwenye CD.
Ilikuwa nayo, ilikuwa kwenye CD, ya CD.
Umevunja na CD kwamba unajikataa
Hapana, haikuvunjika.
Imekuwa juu.
2013.
Hapana, haikuvunjika CD, sema ili unajua CD zetu yani kama
Ilikuwa juka.
Ilikuwa juka.
kikwajuka. Nikawa najisikia kuchu kuchu.
Ikakukata kabisa. Lakini unakumbuka mashairi ambayo uliyaimba?
Yeah, nakumbuka.
Tupe kidogo bana.
Tupe kidogo. Hicho ndo tunachokitaka.
Sawa.
Twende.
Okay. Mashairi ya ngoma ambayo nilirekodi 2013, sio?
Ehe.
Yeah.
Mnamkata ila. Twende. Inakuja inakataa.
Nakumbuka kidogo.
Hicho kidogo.
Hapo hapo kwenye kidogo.
Kuna ngoma moja ni kwa lapu inaitwa Demu wa Kilabuni. Demu wa Kilabuni.
Hebu tupe kwanza.
Tupe bana.
Yeah, sema demu wa kilabuni sio kumweka ndani, mwisho siku takuta kafungua kilabu chumbani, atulii maskani, analanda tu kitani, kulizia mkologo mtamu leo kwa nani jamani? Huu binadamu au shetani? Watu Jumapili kanisani, yeye kilabuni lita mbili kwa mezani, viazi vya 200, pilipili za jela.
Kwani 2013. Amini kwamba kwa sababu unajua zamani ndo zile wanasema sijui nilienda kwa mama, sijui nini nini nini, yani midondoko hiyo.
Kwenye hiyo mistari ulikuwa unamaanisha kwa mfano ukioa mwanamke mtangazaji unaweza kukuta
Analala studio.
Hey.
Na kwa sababu gani linanilia kaka ngoma, mazingira nilikuwa naishi kulikuwa kuna sister mmoja alikuwa anapenda sana kukaa klabuni. So wakati yuko nyumbani tulizani kwamba akiweko ndani atatulia.
Okay.
Ndio maana nikaimba na kakitikio kadogo ambako kanakuja kuja, akasema tulizani kiko ndani, tulizani kukiweko ndani utatulia, kumbe mwenzetu ukiluka njia. Hey, unaonekana birika na mama, unaonekana na macheni eti.
Afu hiyo sema miaka hiyo hawakusanuka tu kama upo.
Okay.
Zamani.
Hawakusanuka kama upo, ungeua hiyo chorus hatari.
Mie.
Kwa sababu ina maana hapo ange kama director video angekumodify fulani hivi unakuwa kama kadem ka kilabuni fulani hivi, afu unafunga na kibwebwe.
Unanijaza. Unanijaza.
Goma lingekuwa hatari sana miaka hiyo.
Unanijaza sana.
2013.
Sawa, tuje mi natamani kujua. Natolea mfano pia kuna wasanii wengi kabisa ambao wanakuwaga na aina ya mziki ambao wakiingia booth wanakuwa very comfortable kuimba. Kwamba kuna aina ya mziki wa R&B, kuna hip hop, na tumeona hapa wewe unaweza ukachanganya vyote. Unaweza ukafanya hip hop at the same time pia ukaja kwenye R&B. Mi natamani kujua kipi ambacho kinakufanya wewe ukikiimba unakuwa very comfortable.
Yeah.
Mziki wa aina gani ambao unaukubali?
Kwa sasa mziki ambao naukubali sana ni R&B. Yaani napenda sana R&B. Yaani napenda sana. Na hata ni, yani hata mtu akiniambia hebu niimbie, inakuwa rahisi sana kumwimbia kuliko kurap. So nimebadilisha chani hip hop saizi.
Hapo hapo. Ni kwa nini wasanii wengi wanaanzia kwenye rap alafu mnadumbukia kwenye kuimba? Ukiwepo wewe pia.
Wasanii wengi tunatumikia kwenye, tunaanza na rap, hip hop, alafu tunakuja R&B kwa sababu kuna muda wakati unaanza verses kwanza unakutana na zile kama tulivyokuwa tunaona verses zinakuwa hata hazijakomaa na nini. Yaani zinakuwa hazina ile ujazo.
Ujazo.
Sasa unapokuwa umekuwa unasema nataka niimbe hivi, nitaingia studio, nitaimba hip hop mtu atanisikiliza, au nitaimba R&B mtu anaweza akanisikiliza. So unakuta muda mwingine R&B yani inakurudisha kwamba hapa ngoja nipige tu R&B, niachane na hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwa kona sasa hivi upoe kwenye R&B. Kwenye upande wa waimbaji, msanii gani anakumotivate?
Yeah. Kwa Mafinga au
Kwa Mafinga.
namkubali sana Danto Music, lakini pia bila kumsahau Reina.
Okay.
Reina ananishika sana. Yaani nikisikiza nyimbo zake basi hata kama nilikuwa na hasira nini.
Okay.
Sasa nikamwambia tu nishawasamehe.
Pongezi kwa meneja. Pongezi kwa meneja wa Reina. Niko live. Kwamba msanii wangu anawashika watu akiwa na hasira nakwambia nimekusamea. Asante sana.
Meneja kama.
Meneja anafanya kazi kubwa sana.
Na kwa upande wa kurap?
Upande wa crap kuna mshikaji mmoja hivi ambaye kidogo anaitwa nani, Stino TZ.
Okay.
Stino bwana huyu. Natamani siku moja nije nimuone. Sijawahi kumuona, pengine tunaonanaga kwenye hapa na pale, ila sijawahi kumuona. Siku nikija kumuona nitamwambia kitu.
Sasa nikwambie kitu.
Yeah.
Kama huyu umesema ni brother yako na unampenda sana, unaweza ukafanya juhudi Uongee naye vizuri kwa sababu huyu ni chawa wa Stino.
Yeah. Ndio.
Sawa, kwamba hapa Stino, hapa BK.
Nani?
So ni rahisi wewe kumuona Stino.
Kwenye maisha yako ukimwamini huyu umepotea. Sasa
Unakataa blaza? Unamkataa?
kataa blaza.
Kataa blaza. Nataka ukatae blaza, unakataa?
Sasa bana, nimekubali.
Umekataa. Asante, tuendelee.
Kwa mimi ni chao.
Sio Stino?
Mara useme mimi meneja wake.
Basi tuendelee. Meneja wa kujitolea.
Sawa. Sasa kwenye safari yako ya mziki, kuna unajua kwenye kila maisha kuna kitu ambacho unakutana nacho kinakupa moyo na kingine kinakukatisha tamaa.
Yeah.
Sasa tuanzie kwenye kukata tamaa. Kitu gani ulikutana nacho kwenye safari yako ya mziki ukaona bora niache kuwa msanii?
Kitu ambacho nilikutana nacho kwenye safari ya muziki nasema tu ile 2014. Kipindi kile tulikutana na msanii mmoja hivi anaitwa Avatar Star. Ya Avatar Star. Sasa kipindi kile hata nilikuwa sijiiti Leggy Music, nilikuwa najiita Zero Zero Zero, Zero Music.
Zero Music.
Yeah. So alikuwa mshikaji wangu, lakini katika harakati za pale na pale kipindi kile alikuwa na Tigo.
Okay.
Kanaambia bwana mimi nataka tuende sijui Fiesta nini nini, kwa tujitahidi tujichange change twenzetu Fiesta na nini. Mimi nikaona si mambo ndo haya, lakini nilipokuja kufuatilia namna mpaka unakuja kuingia Fiesta na nini, nikaona ni mchakato mrefu sana. Nikaona bora niweke muziki pembeni kwanza nitafute maisha.
Okay.
Yeah.
Na kitu kizuri ambacho ulikutana nacho ukaona yeah, kuwa msanii bana inalipa.
Kitu ambacho nikutana nacho nikaona kuwa msanii analipa. Mimi kiukweli nishai kutana na wasanii nilipokuwa Dar es Salaam, so beach nakuta watu wana perform. Sasa ananibidi nikuta watu wanaimba, kwanza mtu anaimba kwa hisia unakuta kwa najikuta ni mimi yani. So nikasema sasa nilikuwa na gonga hip hop, sasa narudi kwenye R&B, so nitaanza kuimba sasa, nitaanza kuimba.
Yaani mtu akiimba vizuri unajiona wewe.
Yeah. Yani naona kama ni mimi sasa.
Kwamba wewe unajiposition wewe kwenye
Yani
Kwamba
nafasi yake.
na imani kama yani naona kama ni mimi nimesimama pale na perform, afu vile watu wana shangwe zile ni mimi napewa sasa. So yeah.
Okay. Hayo ni maisha yako ya nyuma. Sasa hivi pia nilisikia kwamba kwanza kuna tetesi nilisikia, though meneja yuko hapa anaweza akakuchukulia sheria na ngoma isitoke. Nilisikia umeingia booth na Leina. Nataka kujua situation ilikuwaje. Ni kweli kwanza? Meneja ametoa macho pale sinamua.
Na ninamtazama.
Hapana. Leina kama Leina basi unajua kuna wakati mwingine ukweli umweka mtu kuwa huru.
Mimi nilikuwa napiga story na producer.
Yaani sisi atuambie tu ni kweli au sio
Ni
Au sio kweli?
kweli.
kweli.
Ni kweli.
Ngoja sasa nimsimulie manager yake.
Yeah.
Kuna huyo producer nilipigia simu, nilikuwa na shida naye. Akaniambia bana kuna kazi nafanya hapa. Nikauliza watu gani ambao wanaweza wasifanye ongee na mimi. Akaniambia ni Leggy na Leina. Nikauliza wanafanya ngoma ya pamoja? Akasema eh. Nikaona Kent alifikisha kwa manager. Situation ilikuwaje kukutana na Leina mpaka kuingia booth kufanya collaboration?
Leina, kumpata Leina, kwanza Leina nilikuwaga namsikia kwanza. Yeah, lakini kumbe nilikuwa napita mazingira yanayopatikana. Nikajifikiria, yani kwanza nikawa najiuliza hivi natamani kufanya kazi na Leina. Natamani kufanya kazi na Leina. Akasema Leina anapatikana maeneo fulani hivi, lakini unaweza ukampata. Na nikaja siku moja nikamtafuta, sister, samahani nahitaji tuonane. Umeona? Nahitaji tuonane. So kikweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa na mambo mengi. Alikuwa na mambo mengi, lakini tulifanikiwa siku moja, nakumbuka ilikuwa ya Alhamisi. Kaniambia mdogo wangu leo na muda, nikamwambia asante. Labda kama kuna mazingira unaweza tukaonana nini, akasema fresh. Wapi? Nikamwambia nipo studio kwa Father Love.music.
Yeah.
So aliweza kufika kwa sababu ni mazingira ambaye mara nyingi wanapenda kutembelea tembelea. Ndivyo nilipomuomba sister. So
Mkakutana, mkaenda kwa producer, mkaandika ngoma.
yeah, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Okay, tutegemee ngoma itatoka hivi karibuni au itakuwaje?
Mpaka sasa naongea ngoma ipo tayari.
Bado tu. Yeah, ipo tayari.
Producer Father ndo amehusika.
Yeah, Father.
Kuproduce.
Love dot music.
Love dot music.
Na haujawaza kutumia au kumtumia producer mwingine tena labda ukitoa hiyo collaboration yako na Reina?
Nimewaza na nakumbuka jana muda fulani natoka jobu nikutana na Danto. Kaambia bwana na kitu fulani hivi nataka tuzungumze, nikamwambia kidogo mimi nimechoka, acha nifike, lakini na mpango kwa sababu nahitaji kufanya ngoma kwa Tizo Touch.
Okay.
Tizo Touch.
Yeah.
Labda utuibie tu siri, ngoma itakuwa inaitwaje? Ili mashabiki zako tukae attention zilo zilo pale tunakusikiliza kwa uzuri.
Tusubiri.
Au itakuwa inasema meneja alipi?
Hamna, ngoma itakuwa ina jina fulani hivi, jina sio baya, zuri tu kwa sababu itakuwa niimba peke yangu, sio na Reina tena.
Okay.
Yeah.
Okay.
Peke yako tena?
Yeah, nitakuwa mwenyewe.
Peke yako.
Kwenye hiyo ngoma nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ambao utakuwa na Reina, kuna nyingine tena.
Ambao tutakuwa na Reina inaitwa Bam Bam.
Bam Bam.
Bam Bam.
Bam Bam.
Kwa kwenye video utamshikilia.
Lazima.
Lazima.
Jamalizia lakini sasa.
Hapana,
Si tunaenda na hiyo.
tukae humo humo. Bana, asante kwa wanetu ambao wanatusikiliza kutoka nyanja mbalimbali, na kama ndio kwanza unawasha redio yako, hii ni Mufindi FM bana.
Radio.
Full package na sasa bana, tupo kwenye kikao cha burudani. Anakalisha Leggy Music kutoka Sawala 00 pale, lakini kwa sasa ni mkazi wa Mafinga. Tuko naye hapa tunapiga story mbili tatu. Maisha yake ya muziki. Tukiachana na maisha ya muziki of course, lazima kuna kitu kingine unafanya ambacho kina kuingizia ugali.
Yeah.
Si ndio? Nakumbuka siku moja, sio siri kwa sababu ndugu yangu nilimwambia. Nilikuwa nina gono, si ndio? Nakumbuka siku zile.
Mi uko sipo.
Nilikuambia lakini ukanishauri bwana, nilikuwa nataka kwenda kununua dawa, ukanishauri nenda hospitali. Ndo mara kwanza nilikutana na jamaa. Na nikakuta anaimba imba hivi na nini, ndo mwanzo wetu ulikuwa wa kujuana hapo.
Okay.
Nataka kujua yale maeneo yani kivipi hapo.
Maeneo ya hospitali. Maeneo ya hospitali ni eneo langu la kazi. Na yeah, eneo la kazi, na kama ushaifika hospitali ukaona na sehemu pameandikwa maeneo ya maulizo, ina maana mimi ni mtu ambaye naulizwa masuala mazima ya hospitali na maelekezo mazima kwa wagonjwa.
Tisha sana.
Yeah.
Tisha sana.
Basi sema nasi Kidenya ameua.
Ameua. Anaweza akafanya naye jambo kwenye Sema Nasi.
Kwenye sema nasi.
Sawa, lakini pia mimi natamani kujua umezungumza changamoto ambazo umepitia na mafanikio ambayo umepitia.
Yeah. Yeah.
2023 mwaka umeanza huu, na umetuambia umekuja na audio yako mpya kabisa, na tukiingia pale kwenye social networks hususan YouTube unakutana nayo. Mimi natamani kujua mapokezi yakoje kwenye hii kazi yako ya kwanza.
Yeah. Kwenye kazi yangu ya kwanza mapokezi ni mazuri kwa sababu watu katika jamii nayoishi nayo hawajawahi kutegemea kwamba naimba. Yaani kabisa, yani mimi nishazoea nikitoka hospitali nyumbani, hospitali nyumbani. Sasa hawajawahi kuniona nikiwa naimba hospitali wala nini, wala kukaa kile mkao wa kisanii sanii.
Wala kuperform wala club mimi sijawahi kukuona pia.
Sasa kama endi club atafanya performance kweli ikitokea club?
Klabu hawajawahi kuniona lakini
Unaendaga. Sio sana.
mara moja moja.
Ila sio sana yani.
Yani
Klabu anaenda.
Okay.
okay.
Kwa jamii ambayo naishi nayo hajawahi kutegemea kwamba mimi ni msanii. So kuna maeneo mpaka walisikia nyimbo, walisikia naimba. Wakasema, nani huyu? Sasa watu wakaambiwa mtu fulani labda Leggy Music. Leggy Music yupi? Tunataka kumuona. Kwa watu wana shauku kubwa sana hata ya kuona video yake nyimbo, ndio wataanza kuamini sana sana.
Bana, umetisha sana. Kwenye swala zima la social network, ndugu yangu pale saizi uko ngapi amo YouTube?
Yeah.
Be.
Sasa hivi uko ngapi? Subscribe. Last time walikuwa 7.
Niki. Lakini hebu ngoja kwanza. Nini lakini?
Mwanzo mgumu bro.
Usicheke haya mambo haya.
Tutizamie hapo ngapi bana?
Leggy Music.
Pole sana rafiki yangu, lakini hongera. Endelea kujaribu kama mimi ninavyojaribu. Usione nimecheka hivi kwa sababu na mimi ni wale wale.
Tunataka tu kujua social networks. Sasa hivi labda Amo kwanza ana ngapi, afu tutakuja kwa Leggy pale.
Tena mimi nimeshaingia kwa Leggy.
Okay.
Ngoja. Huyu hapa. Mwamba huyu hapa.
Amombea.
Mbona inakataa?
Hauna bando.
Hebu ngoja kwanza. Tuangalie ya kwangu kwanza.
Tucheki kwanza yako. Last time walikuwa 7, tuone wamepanda.
7?
Imekuwaje? Walikuwa 21.
Staili gani 7 mwanangu?
Walikuwa 7 bana.
Subiria.
Ulikuwa na Sasa hivi 27.
27. Sasa hivi 27.
Kwa sita zima wameondoka. Kwa maana yake walikuwa 21.
Ilikuwa 21.
Okay.
Sasa hizi 27. Sawa, tumwangalie Leggy ana ngapi? Usikate tamaa lakini. Leggy.
Kaza jamaa, usikate tamaa.
Mimi naendelea kukwambia mwanangu. Mimi sijakata tamaa. Haya mambo haya. Usicheke BK. Okay. Na mimi nimeongeza.
Umeona umesubscribe.
Nimeongeza. Ana 9 saizi.
Tuko ngapi pale?
Hizi hapa mwanangu.
We.
Trust me, kufikisha subscribers 9 kwa video moja kwa muda ambao Leggy ameanza mziki ni big step kwenye mziki.
Okay.
Amini ninachokwambia, kwa sababu kuna watu wana subscribe huyu moko, alafu angalia video ina viewers 14 ndani ya wiki hizo mbili, Siku mbili, 2 days, imagine.
Kuna ghafla sana. 14. Siku mbili, siku mbili. Mbona imekuwa ghafla sana? Imekuwaje? Umeboost nini maana?
Hamna bro.
Upendo, love na wana kushare link nini?
Kuishi na watu.
Mara ya mwisho wakati mimi na cheki ile juzi na kutumia ilikuwa moja.
Ilikuwa moja. Sio unaelewa juzi. Ilikuwa ni Jumatatu.
Unajua bro.
Nikamuuliza ni nani? Ngoja, nikamuuliza ni nani huyu amesabu? Kwenye check check pale tukawa hatuoni. Yeye akaniambia bwana ni rafiki yangu, nilichukua simu yake
Ukabonyeza. Tuambie kwako imekuwaje mapokezi yako kwenye YouTube channel yako? Je, kadri siku zinavyozidi kwenda yanaendelea kukupa moyo au kadri siku zinavyozidi kwenda yanaendelea kukukatisha tamaa?
Mapokeo ya hii ngoma kwenye YouTube channel yangu ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanaelewa na wengine wananipigia simu. Anapigia simu, bro tisha sana na nini, tumeona link, tumeona vitu vizuri.
Okay.
Hatukutegemea kuona vitu vizuri hivi, nikasema barikiwa.
Bana sawa. Sasa kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi anataka kukusupport, anataka kusubscribe, anataka kusikiliza pia ngoma yako. Ni time yako hii hapo, unaweza kumtajia YouTube yako inasomekaje taratibu na spelling uzitaje vizuri ili watu waweze ku
Okay, YouTube yangu inasomeka kwa jina la Leg L E G G Y Music TZ.
Leggy Music TZ.
Yeah.
Okay, mtu anataka kukufollow Instagram, Facebook.
Leggy Music TZ.
Okay, sasa hivi labda mimi nataka collab na wewe na sina mambo ya mitandao. Obviously nitataka kukupigia, si ndio?
Yep.
Namba yetu ni ngapi hapo?
Namba yangu ni 0744 30 30 08.
Hebu rudia tena taratibu.
Voda 07 44 30 30 08.
07 44 30 30 08.
Lakini na Halotel pia 06 22 123 008.
06 22 123 008.
Tisha sana.
Yeah.
Mtu akikupigia hapo anakupata collab shilingi ngapi? Chochote cha kumalizia, labda unatamani wanao wa 00 wasikie chochote kutoka kwako pia?
Neno ambalo napenda kuambia wanangu wa 00 00, lakini pia naishi Mafinga bro, nasahau kwa naishi Mafinga.
Tunasikika Dodoma, tunasikika Njombe,
Okay, anyway.
Yeah.
tunasikika Mbeya, tunasikika Sumbawanga, Green City pale kwa uzuri kabisa.
Yeah. Nawapenda sana, yani nawapenda sana wanangu 00, nawapenda. Yana natambulisha kitaa.
Okay.
Okay.
Na ukiangalia mwishoni mwa ngoma pale nimesema kabisa 00 number 1.
00. Na sisi jingo yetu kuu hapa bana ya radio inasema sawala 00.
Okay. Sawala 00.
Kote tunajongea.
Radio Mufindi ndani.
Kwa 00 bana ni moja kati ya mtaa mkubwa sana nchini Tanzania.
Yes sir.
Sana.
Sawa, kuna Jessica Mwagala anamwambia kaza mdogo wangu Leggy. Anasema uko vizuri sana.
Okay.
Comment ya kwanza anasema DJ Matakataka mwambie 00 inamsikiliza by Msako Vijana.
Bana, Kwenye DJ Matakataka hapo na mimi nimeona wakati na hashtag pale Instagram jina lake linakuja DJ Matakataka. Hii ilikuwaje hivi?
Ni kastori karefu bro. DJ Matakataka ni kitu ambacho yani Matakataka ni timu ya watu wawili.
Okay.
Yeah, kuna rafiki yangu sana, yani rafiki yangu mimi yeye mimi, anaitwa Fabian Sanga. Yuko 00 pale, nampenda sana bro. Lakini ni mtu mmoja ambaye alianzisha hiyo Matakataka, akasema ziwe timu mbili. Sisi tulianzisha kamchezo fulani kanaitwa Gwala Gwala pale 00. Kwa hiyo kuna bibi mmoja akamwambia wanacheza Matakataka, hiyo ni timu ya Matakataka.
Okay, so ikatokea huko.
Ikatokea huko, so tukajiita Matakataka hivyo, ilikuwa timu ya watu wawili.
Okay, umetisha sana.
Yeah.
Anasema Jose Machupa wa Mafinga Oysterbay anasema jamaa anaongea kwa hisia sana.
Ana hisia anapozungumza.
Anasema ila nampa pongezi kukutana na Reina kwa mipango ya kazi pamoja na imani itakuwa ni kitu cha hatari sana kwa uwezo wa Reina. Meneja Reina anakusalimia huku fresh kabisa zimefika. Lakini mbali na hapo, hii ikiwa ya mwisho, anasema kijana wa home kabisa, akaze tu anaweza. By God Elia Itona Mufindi. Tuzungumzie nyimbo yako hii ambayo umeitoa sasa hivi, inaenda kwa jina gani na ina siku ngapi mpaka sasa hivi?
Hii ngoma inaenda kwa jina la Tanzanite Girl. Tanzanite Girl ni moja ya ngoma ambayo tulikuwa tunaimba sana sana, tulikuwa tunaimba sana na bro. Ni moja ya verse sio nimetunga jana wala juzi. Wakati kila siku nilikuwa tunafanya kuichambua chambua. Nilikuwa nafanya kuichambua wakati nasikiza nyimbo, nasikiza ngoma mbalimbali. So brother ashakuniambia bwana kuna ngoma inaitwa Tanzanite. Sasa verse zake nikawa nazisahau. Tunakwamba baada ya kusimama mziki kule hapo nikawa nimezisahau. Wakati tuna rap rap na rap, lakini baada ya muda nikaona kwa nini aka kalikuwa tunaimba imba hivi, kwa nini siongeze tu maneno tu ili niende studio na mimi nikatoe, akaonekana kangoma katakuwa kazuri zuri kidogo.
Okay.
So nikakaa nikaandika, kweli niliandika mwenyewe ngoma mpaka sasa ina siku tatu. Yaani toka itoke ina siku tatu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mkono wa nani umesababisha kwenye beats?
Huyu ni Love.music producer father. Yeah.
Sawa, tunaona PCM alikuwa anauliza nani kahusika kutengeneza Tanzanite Girl. Of course nahisi pia amepata majibu ye PCM kama PCM. Sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo.
Labda kama una cha ziada.
Kama una chochote ambacho unahisi haujatuambia unatamani kutuambia.
Mimi cha ziada ambacho napenda kuambia ni kwamba wasikilizaji wasisahau pia ku like na kusubscribe channel yangu Leggy Music TZ.
Okay.
Lakini nawapenda sana. Wasisahau kusikiliza Radio Mufindi 00, nawapenda sana, lakini Mafinga Hospitali nawapenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Oya, huyu alikuwa ni Leggy Music TZ kwa siku ya leo kupitia kikao cha burudani cha 107.3 Mufindi FM. Na kwenye background yetu tunasikiliza Tanzanite Girl ambayo ameitengeneza. Yeye mwenyewe ameandika, lakini mbali na hapo producer Father ameweza kuhusika kutengeneza mkwaju wa Tanzanite Girl. Tunaenda alafu tutarudi kwa ajili ya kitu kingine, lakini tunakifunga kikao cha burudani na track kutoka kwa Leggy Music TZ anakuambia Tanzanite Girl.
Full package. Package. Mizuka ya kishujaa, mizuka ya kishujaa zaidi.
Baby tani una sura nzuri black single, una shape kidize black beauty toka Mafinga, una sex pose pose ni mauzo bila ndinga, kiuli kiuli face ni ya ukweli soma powder. Baby sitamini nitapokuona ni rahi, macho hata mimi kuwa we haunifai. Of course ni less baby wewe ukiwa slave, najikuta misoda ila we ndo marifu, nafaa kuitwa Adam na we kuitwa Eve, ile sitamini kuwa we ndo my weakness.